Msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Amen.
Amen.
Yakobo anaonya watu na kuambia ya kwamba watu wasikie neno na kulitekeleza kwa vitendo. Na Paulo tena anaandika kwa barua yake ya pili kwa Timotheo, ile sura yake ya 3 vesi ya kwanza, ile aya yake inasema namna gani? Inasema hivi: kumbuka kwamba katika siku za mwisho itakuwa ni nyakati za taabu. Biblia nyingine inasema ni siku za hatari. Sasa huyu Yakobo anaambia watu neno sikulisikia tu, lakini kulitia kwa vitendo. Yaani vile neno la Mungu linatuambia, vile neno la Mungu linatuonya, tuyatie kwa vitendo, ili kana kwamba watu wajue ya kwamba tunamjua aliyetuumba na aliyemtoa mwana wake wa pekee akafa msalabani kwa ajili ya makosa na dhambi tulizo nazo. Lakini sababu ni siku za mwisho, siku za hatari. Paulo aliziona siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Leo kanisa limegeuka, watu wamegeuka, na Wafaransa wanasema l'eau va toujours à la mer. Adui shetani ni mjanja sana, yule yule ambaye alionyesha ya kwamba Mungu amemdanganya ya kwamba watakuwa sawa Mungu, na Mungu alisema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atufanane. Ujanja wa shetani na Hawa hakukumbuka ya kwamba anamfanana Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo ilivyo siku za leo. Mambo mengi yamekuja tangu mwaka wa 1999. Watu walitarajia kusema miaka ya 2000 kanisa litanyakuliwa. Watu wengine walisema 2000 haiwezi kufika bila mimi kuoa au kuolewa. Walilendeza, wengine wakalendera, wengine wakauzisha vitu vyao, wengine wakakula jinsi walivyotaka. Lakini tangu ile mwaka wa 2000 mpaka leo 2024, tuangalie namna gani mambo yanaendelea. Makanisa ambayo yalikuwa ya Kipentekoste, makanisa ambayo yalipata neno la Mungu kweli kweli, twende tuangalie. Na tena tunashangaa wachungaji ambao walilisha watu neno la Mungu na kuwaonyesha jinsi mtu anaweza kupeleka mwili wake na jinsi mtu anaweza kuishi vile Mungu alimuumba. Wao ndio wanakuwa kwenye mimbari ya kusema tutume wake zetu kwenye saluni. Ni hatari, siku za hatari. Sasa hii sura ya Mungu, ninajiuliza mimi, Mungu aliyemuumba mwanadamu alisahau kama kutakuwa mtu mweusi? Alisahau kama kutakuwa ngozi nyeupe? Lakini leo watoto wa watumishi, wake wa watumishi, lakini watumishi walio wengi wanatuma wake zao kwenye saluni, lakini wao hawajitengeneze. Ninashangaa. Yeye hajimenyi mwili, lakini anakubali mke wake mwili wake ugeuke, haiko ya mzungu na haiko ya mtu mweusi. Akijaribu kuacha ile mafuta na ile sabuni, ile mwili Mungu alimuumba nayo kutoka tumboni na ile ya sabuni yote inachangana, hana mwili tena ya kusema hii ni mwili. Hana ngozi ya kuonyesha kama ni ngozi gani. Mungu atusaidie sana. Siku za hatari. Je, Mungu anayeweka hesabu za nywele zetu kichwani?